Katika safu ya biashara, thamani ya miungano ya kibiashara hapa nchini ilipungua kwa asilimia kubwa katika nusu ya kwanza ya mwaka huu kutokana na athari za janga la COVID-19. Takwimu za hivi punde zinaonyesha kwamba kulikuwa na jumla ya mikataba 15 ya thamani ya shilingi bilioni 13. Kwa maelezo zaidi, huu hapa mseto wa taarifa za biashara.
Janga la COVID-19 limesababisha kufifia kwa miungano na ununuzi wa kampuni, huku idadi ya kampuni zinazoungana ikipungua kwa asilimia 51 hadi shilingi bilioni 13 kati ya mwezi Januari na Juni mwaka huu. 12 kati ya mikataba 15 ya muungano katika nusu ya kwanza ya mwaka 2020 ilikuwa baina ya mataifa, huku ile ya ununuzi wa Jubilee Holdings na kampuni ya Bujagali Energy Limited kwa kima cha shilingi bilioni 4 ikiwa ya juu zaidi nje ya nchi katika kipindi hicho. Katika kipindi hicho hicho, benki ya Commercial International ya Misri ilinunua benki ya Mayfair kwa kima cha shilingi bilioni 3.5. Halmashauri ya kudhibiti ushindani inasema inatarajia miungano na ununuzi kuongezeka kufuatia kufifia kwa shughuli za kampuni nyingi hasa katika uchumi wa dijitali. Na biashara ndogondogo na za kadri zisizopungua 8870 hapa nchini Ghana na Senegal zinatarajiwa kunufaika na ufadhili wa shilingi milioni 169 kutoka kwa kampuni ya Invest in Africa kwa ushirikiano na wakfu wa Mastercard kuvisaidia kukabiliana na changamoto ambazo zimetokana na janga la COVID-19. Lengo kuu la mpango huo ni kuhakikisha shughuli katika sekta hiyo zinaendelea na kubuni nafasi za ajira kwa vijana. Mpango huo utatekelezwa kwa awamu mbili hadi mwezi Juni mwaka 2022. Kulingana na utafiti wa hivi majuzi wa Benki Kuu ya Kenya, zaidi ya asilimia 70 ya biashara ndogo ndogo na kadri hapa nchini zinakabiliwa na tishio la kusambaratika kutokana na athari za COVID-19. Hatimaye kazi ya ujenzi kwenye bwawa la Kasis katika eneo bunge la Kacheliba, kaunti ya Pokot Magharibi, linalokisiwa kugharimu shilingi milioni 250 itaanza katika muda wa wiki 2 zijazo baada ya Benki ya Maendeleo barani Afrika kutoa pesa. Gavana wa kaunti hiyo John Lonyangapuo amesema mradi huo utakapokamilika, tatizo la uhaba wa maji litazikwa katika kaburi la sahau.
Nafanya Peace for Dams tatu kama ministry. Tuko na moja hapa West Pokot ambayo tumeidentify kama shirika ambayo tulipewa jukumu ya kuidentify the right site yenye inaitwa Kases. Tuko na ingine Turkana na tuko na ingine huko pande za Isiolo.
Tunatarajia kunufaika kwa upande wa mifugo na pia kwa maji safi ya wanadamu, sababu ni damu ambayo itakuwa fenced na itaweza kutosheleza hayo mahitaji ya sehemu hili.
Mradi huo utakamilika katika kipindi cha miezi 9.